Kuelekea tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 kwenye moja ya tamasha kubwa ambalo wengi wamekuwa wakilisubiri kwa muda mrefu, The Kid You Know album launch, kwa maana ya uzinduzi rasmi wa album ya mwamba Marioo The Kid You Know unaoenda kufanyika pale Mlimani City. Imezua mambo mengi sana, lakini hayawi hayawi yamekuwa bwana. Baada ya subira ya muda mrefu watu kusubiri hiyo show, siku imefika, ni tarehe 28, kesho tu hapo. Sasa Marioo ameibua gumzo baada ya kuweka wazi na kuzungumza ukweli wa moyo wake, jambo ambalo kila mtu amekuwa na tafsiri ya tofauti tofauti katika masikio yake, lakini Marioo ni tayari ameshaitoa. Kwanza kabisa ameonyesha ukomavu mkubwa wa akili kwa kutokimbizwa ama kwa kutoendeshwa na mihemko wala kuonekana anasukumwa na pressure ya mashabiki ama kutengenezwa bifu kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Mara baada ya mzozano wa hapa na pale uliojitokeza, bado bwana Marioo hajaonesha kuvutiwa ama kuingia katika ugomvi huo, baada ya kuwaalika wasanii wote watatu ambao wapo katika very antagonistic cycles, kwa sababu hawa ni watu ambao wapo kwenye mikingamo tofauti. Kwa mfano, amemwalika Diamond Platnumz, amemwalika Marioo, I mean amemwalika Harmonize, amemwalika Rayvanny. Kila mmoja na ujumbe wake wa tofauti na uzito tofauti, japo watu wamekuja kuwa na tafsiri nyingi tofauti tofauti juu ya jumbe hizo, lakini kwa kuwa Hatua TV si watu wa kuendeshwa pia na mambo hayo hayo, sisi tunakuletea uhalisia na kile ambacho muhusika amekiandika. Kwanza katika page ambayo aliweka posti ikionyesha mwaliko wa bwana Diamond Platnumz, aliweka wazi kabisa kwamba Big Diamond Platnumz, naheshimu uwepo wako, karibu sana Mlimani City tarehe 28. Romy Jones akaweka ukorofi pale akasema, lakini uliomba kusainiwa hujaomba, akaweka alama ya kuuliza. Watu wakacheka sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo wamevizoea kwa Romy Jones kuweka utani wa namna hii. Sasa watu wanajiuliza kwa nini kwenye picha ya Diamond Platnumz haijawekwa nembo ya E-Media, kwa sababu EFM na ETV na TVE ndio ambao wanashikilia mchongo mzima. Sasa bado Marioo hakuishia hapo, akaja akaweka tena picha ya bwana Harmonize ambako alisema, my brother Harmonize, nashukuru korabo yetu imekuwa na maana kubwa sana kama ulivyowahi kuniambia. Nasema asante na karibu sana Mlimani City tarehe 28, you are invited. Akaweka tembo afu akaweka alama ya love. Hii imezua hisia kubwa sana kwamba imeonyesha ni kwa kiasi gani Marioo anatambua thamani ya Harmonize katika maisha yake, katika kalia yake, na tunafahamu kweli haipingiki kwamba Naogopa imekuwa ni ngoma ambayo imepigwa sana katika maeneo tofauti tofauti, na Marioo kuweka wazi hiki alichokiandika ni sahihi kabisa, kwa sababu ni uhalisia. Kolabo yao imekuwa na maana kubwa na imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa Rayvanny pia aliandika vivyo hivyo, ambako alisema my brother Rayvanny, nathamini uwepo wako kwenye album yangu The Kid You Know, hashtag TKYK. Nasema asante sana na karibu Mlimani City tarehe 28, you are invited. Akaweka posti hiyo. Sasa wataalamu wa mambo, peji za udaku wanasema hapa itakuwa ni lazima mmoja kati ya hawa hatokwenda, kati ya Diamond Platnumz ama Harmonize, kwa sababu hawawezi kwenda kukutana sehemu moja. Ndio kitu ambacho watu wengi wamekizungumzia. Sasa Marioo si hivyo tu kualika hao mastaa ambayo imemtengenezea maneno mengi ama watu wengi wakizungumzia mialiko hiyo, lakini pia siku za nyuma aliwahi kugusia namna ambavyo anafarijika kuona watu ambao walikuwa wakipambana nao na wao wanatamani kuja kushuhudia show yake. Mentality ya Marioo inakuwa ni sawa na ya Harmonize katika wale watu ambao wanaamini ni wapambanaji. Anasema napata faraja sana kuona napigiwa simu na vijana wenzangu niliokuwa nao garage ambao ni mafundi, kwamba na wao wanataka kuvua ma overall wavae mashati mazuri waje kwenye show, pia kunisupport mimi ndugu yao. Nasema asanteni sana na siwezi kuwasahau wala Kuwatenga. Na nitafurahi pia kuwaona tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023 Mlimani City. Hii ndo tunasema hata ukipata usisahau ulikotoka, na ndicho ambacho amekifanya Marioo. Ame clear the mess, ame clear the doubt kwamba sasa hakuna doubt tena jamani, kwamba collaboration yangu mimi na bwana Harmonize imekuwa na maana kubwa sana, na kweli imetengeneza maana kubwa. Naogopa ilifanya vizuri sana. Kulikuwa na back vocal fulani hivi alikipitisha Angela, ilikuwa ni ngoma ambayo kiuhalisia imekuwa kubwa. Na nikupa story kidogo ya Naogopa, anasema kulikuwa na nyimbo nyingi sana studio, lakini Harmonize ndo aliichagua hii, akamwambia Marioo, acha hizo tutafanya wakati mwingine, ila acha tuipige kwanza hii. Hii inaenda kuwa kubwa sana na ina maana kubwa sana kwenye maisha yetu ya muziki. Na hiki ndicho ambacho Marioo amekuja kukithibitisha leo kwamba ile ilikuwa na maana kubwa sana katika issue ya muziki, na kweli imetimia, na ndivyo ambavyo kwa namna moja ama nyingine hata yeye alitamani iwe. Sasa sisi ni nani tupinge wakati tayari Marioo ameshathibitisha. Hii ni kitu kizuri sana kwa wanamuziki wetu kuungana na kuwa wamoja, licha ya kuwa na namna ambavyo kidogo huwa wanapishana kwa mambo tofauti tofauti, mambo mawili matatu, lakini haimaanishi kwamba wao basi wasiwe na umoja huo ama muungano wao ufe kabisa. Nimependa kitu alichokifanya Marioo kumwalika Diamond Platnumz, japo watu wamemtukana sana na kumpondea, wanamchamba kwamba ulivyomsema kwamba sijui ya alichokiongea si kweli, ulikuwa na maana gani, na unataka leo hii tena huyo huyo uliyemsema awe sehemu ya show yako. Najua bwana, mashabiki ni watu ambao kila mmoja anakuwa na hisia zake. Laiti wasanii ama watu maarufu wangekuwa wanafuatilia kila ambacho mashabiki zao watakisema, huenda hata hatua wanazozipiga ama hatua wanazozifikia wasingekuwa wanazifikia, kwa sababu kwenye midomo ya mashabiki kumekuwa na maneno mengi sana ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa kabisa, tofauti na matarajio, lakini pia tofauti na mambo kadha wa kadha ambao wengi wamekuwa wakiyatarajia. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji. Unazungumziaje busara aliyoitumia Marioo na ukweli ambao ameamua kuweka wazi? Je, unadhani ni kweli kama wanavyosema wafuasi wa Diamond Platnumz kwamba asiende kwenye tamasha hilo? Unadhani atakuwa sahihi kutoenda kumsapoti mdogo wake kijana mwenzie Marioo? Acha komenti yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV inajali na kuthamini haki yako ya kupata taarifa, hivyo inakusisitiza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu iliyo mwanafamilia wa Hatua TV, kugusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zote za video zinapoachiwa hewani, na kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook, kote andika Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.